Sawa.
Mbele hapa kuna ripoti ambayo ipo kwenye gazeti la leo la Mwananchi ambayo inasema, ripoti inasema 58% ya wenye kipato ukiweka wazi kwa wake zao. Habari inatoka jijini Dar es Salaam ambako naambiwa wakati ushirikiano wa kiuchumi kwa wanandoa ukitajwa kuwa chanzo cha maendeleo ya taifa familia, utafiti mpya umeonyesha wanaume takriban ya watatu kati ya watano wanawashirikisha wenza wao jinsi ya kutumia mapato yao ya fedha. Habari hii kiundani inaendelea ukurasa wa 5 wa Nkomike, ambako utafiti huu umeonyesha 58% ya wanaume washirikisha wake zao katika maamuzi ya kifedha kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Miongoni mwa wanaume waliooa wenye umri wa miaka 15 hadi 49 ambao hupokea mapato ya fedha, 58% wanaripotiwa kwamba huamua pamoja na wake zao jinsi ya kutumia mapato yao. Kweli Uncle BK kwamba wanaume tunaenda kwa wake zetu, bwana, tunapata mimi tunachokipata hichi baby, tupange tupangilie.
Kwanza
Ukimwambia mkeo unachokipata sio kama ndo unamuuzia silaha adui.
haina maana kwamba umwambie kile ambacho unakipata kwamba sasa mimi napata milioni 7, milioni 2, lakini no, unapofika na ile fedha wewe ambaye unaijua mwenyewe, bwana, mke wangu, hiki ndio ambacho mimi nimepata, tukipangie, kwa sababu unajua sisi tunakosea sana time nyingine, kuto kuwashirikisha wake zetu ama wenza wetu katika kupanga matumizi. Unajua wanawake ni watu wa kubana matumizi sana. Inawezekana wewe ukawa na shilingi 10,000 yale ukapewa, siku mke akakufanyia surprise tu, hebu leo mume wangu nenda sokoni, akakupa 10,000 ukarudi na nyanya tu na vitunguu. Lakini yeye akienda sokoni akirudi, unaweza ukamdhania vibaya pia, nimekupa 10,000, mbona umerudi na nyama, umerudi na viazi, umerudi na mchele, kuna nini huko sokoni? Ukajiuliza maswali mengi. Lakini wenzetu hawa wamekuwa ni wazuri sana katika kubana matumizi na kupanga matumizi. Kwa hiyo ni vyema tukawashirikisha, lakini haina maana kwamba kuwashirikisha kwamba mimi napata milioni 5 basi mke wangu mimi hizi napata milioni 5, hiyo utasumbuka mzee. Kwa sababu siku ukienda
Lakini hapa inavyoonyesha huu utafiti pia ni kwamba inaonekana kama wanaume 58% wao wanawake mbona hawataji kwenye ripoti kwamba nao wanatushirikisha kipato wanachopata, au kile cha mwanamke ni chake tu, cha mwanaume chenu.
yani ujue hapa ndo utaona mambo yalivyo na yalivyo mambo. Yani mambo yalivyo na yalivyo mambo. Inawezekana ikawa nyote ni watumishi, wewe na mwenza wako, lakini hapa kuna mji mmoja kule Pemba, chake chake. Hili ndio tatizo kwamba cha kwake chake, cha kwako chake. Sijui umenielewa? Yaani chake chake, cha kwako naye chake. Sijui umenielewa? Kwa hiyo wenzetu hawa wana bahati sana. Hata ukiona katika hii mifumo, mwanamke katika mifumo hii ya mikopo anaingia zaidi ya mara 3. Kwenye vijana yumo, kwenye wanawake yumo, wewe uingii huko.
Haya, msikilizaji, sijui unasemaje na wewe tuulize hapa. Mwanaume ambao anatusikiliza hapa na hata wewe mwanamke ambao anatusikiliza kwa pamoja, unasemaje kuhusiana na ripoti ya utafiti wa afya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria, yani TDHS ya mwaka 2022 ambayo imetolewa na NBS. Sasa na wewe tunakuuliza, na unaonaje? Unaweza wewe mwanaume, ni sawa mwanaume kumwambia mkeo unachopata ili mpange wote matumizi, ama kufanya hivyo inakuwa kama vile umemuuzia adui silaha? BK, sijui unaonaje swala la bangi? Yes, sio bangi ya watu kuvuta. Tafadhali tusikizane. Sio bangi ya watu kuvuta. Bangi kwa ajili ya ku-export ili tuweze kupata hela za kigeni, tu export ili zikatengeneze dawa.
We mzigo, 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 na wewe acha bangi. Yaani na wewe pia acha bangi. Sisi nchi yetu haturuhusu kilimo chochote kinachohusiana madawa ya kulevya, kwa sababu vijana akili zenyewe zimeshaharibika. Leo ukisema turuhusu na bangi iweze kutuingizia kipato, manake ni lazima kwanza, sawa, itaingiza kipato, lakini wengi ambao wataathirika. Kwa hiyo mimi sikubaliani na hilo katika swala la bangi.
Naomba labda tusaidie wewe ustazi, sikilize kwa makini.
Mzigo acha bangi, mzigo acha bangi, mzigo acha bangi.
Wewe tusaidiane kitu. Najua. Sawa, nitaacha usiku wa manane. Lakini kwanza tusikilizane vizuri kwa tuelewane. Ninachozungumza, bangi inayozungumzwa hapa Uncle BK, ambayo Msukuma anaizungumza, sio bangi ya kuvuta kwamba mtu aende akalipiga atoe harufu ya pua. Bangi inayozungumzwa ni ile bangi kwa ajili ya dawa. Yaani bangi tunazalisha bangi kwa ajili ya kusafirisha huko nje ikatengenezewe madawa, alafu hayo madawa yatarudi hapa. Kuna madawa kwa ajili ya saratani, kuna watu wana maumivu makali, unaambiwa mtu akiipata hiyo dawa ambayo inatokana na bangi anapona. Kwa nini tusiwaze upande huu wa shilingi kwamba hii bangi sio ya kuvuta wala sio ya kutia kwenye biskuti?
Wala sio ya kutia kwenye sharubati. Bangi kwa ajili ya dawa, Uncle BK. Pia bado unakataa. Chanzo hiko cha mapato.
Ali Mohamed, kama bangi ni dawa zingewekwa hospitalini. Haturuhusu biashara ya bangi. Kama tumekosa chanzo cha mapato, ni bora tubaki kuendelea kuwa maskini, lakini sio chanzo cha mapato kiwe bangi ambayo inaathiri vijana wetu.
Haya. Sasa haya, tunaenda kumsikiza mbunge Msukuma. Nataka nikuulize swali. Bora watu wapate utajiri kwa kupitia kilimo cha bangi ama tuongeze maskini tuwasaidie kupitia mfuko wa TASAF?
Mimi naona bora tuongeze maskini, lakini sio bangi, ituongezee kipato. Kama hatuna vyanzo vingine vya mapato, mimi nafikiri iwe imetosha, tubaki kuendelea kuwa hivi hivi tulivyo.
Je, auoni kwamba wapewe vibali wale ambao wanataka kulima, mtu apewe kibali chake. Analima, tunahakikisha kwamba hiyo bangi haingii kwa watumiaji wa kawaida, inaenda kwenye viwanda.
Hali hatuwezi kuhalalisha kilimo cha bangi katika nchi yetu, ni jambo ambalo haliwezekani. Na kurudia tena,
Msikilizaji, msikilize mbunge Msukuma hapa. Alafu tutakaporudi nalete ujumbe wako. Wewe unasemaje juu ya mazao haya ya biashara? Tusizalishe tu mahindi, tunauza tu mahindi, kakao, kokoa, sijui nini, tumbaku. Kama tunaweza tukazalisha
kama tutaweza kuruhusu.
kanga tukauza, watu wakatengeneza dawa, ni mambo mazuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumza swala la bangi. Mimi huwa nazungumza leo mara yangu ya tatu. Mnaona kama naongea vitu vya ajabu. Na mimi sishabikii bangi ya kuvuta. Huwa nawaangalia polisi wanafyeka kule na ma TV na nini, lakini hiki ni chanzo. Angalieni Canada, angalieni Colombia, angalieni inapiga Canada na mapato. Sasa tunafyeka kwa ajili gani? Tungedhibiti watumiaji jirani, nchi jirani zetu wanatumia. Sasa kwani tunazuia? Unaenda unafyeka au unaonyesha na TV, unafaidika kitu gani wakati hilo hilo zao ndio linaweza kukuingizia kipato kwenye nchi za jirani?